Bismillahi rahmani rahim. An Aishata radhiyallahu anha anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal rak'ata alfajri khayrun min ad-dunya wama fiha. Rak'ata alfajri khayrun min ad-dunya wama fiha. Akhrajahu al-Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Bi Aisha Allah mradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema rak'atal fajri, rakaa mbili za kabla ya alfajiri, rakaa mbili za kabla ya swala ya fardhi ya swala ya alfajiri, khairun minad dunya, rakaa mbili hizo ni bora kuliko dunia wa mafiha, na vilivyomo ndani ya dunia. Narudia tafsiri ya hadithi. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha Allah mradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema rak'atal fajri, rakaa mbili za sunna za kablia, kabla ya swala ya fardhi, swala ya alfajiri, khairun min ad-dunya, ni bora kuliko dunia, wa ma fiha, na vilivyomo ndani ya dunia. Akhrajahu al-Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Na mahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata katika hadithi hii. Kwanza, tujikurubishe kwa Allah tabaraka taala kwa ibadati hizi za sunna, kwani ndani yake kuna kheri nyingi, mfano wa hii swala ya sunna ya swala ya kablia ya swala alfajiri, kwani mtu endapo ataiswali anapata fadhila au kheri kama hii ya dunia nzima na vilivyomo ndani ya dunia. Kuna vitu vingapi? Kuna vitu vingapi vyenye thamani? Lakini tunaambiwa raka mbili hizo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tujikurubishe kwa Allah katika ibadati kama hizi, huenda tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kumalizia maneno yangu kama semavyo siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniradhi. Allahu a'lam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Asante wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.